Karibu tuendelee na sehemu yetu ya tatu kwenye simulizi yetu ile ambayo inasema sitokusahau baba ulichonifanyia mpaka nikakosa mume, na hii ni sehemu ya tatu. Sasa sehemu ya pili tunaona kwamba alikimbilia chumbani na akiwa na mama yake, kisha akajifungia ndani huku kijasho kikiwa kinatoka. Muda mfupi tunaona kwamba baba aliweza kupiga risasi za juu. Sasa tuendelee nayo sasa kwamba tuweze kuelewa nini ambacho kilichoendelea baada ya kuwa kina Dani wameweza kukimbia mbio. Sasa baada ya mlio huo niliogopa sana, huku nikiwa sijui kama kawaua au la. Nikiwa nimesikilizia, ghafla nilisikia sauti ya Dani akisema, "Nisamehe baba, sikuwa najua chochote kile na nilijua tayari mwanao kashakwambia, please usiniue tafadhali sana." Baba akamwambia, "Hujui kama ni mwanafunzi eh? Hujui?" Dani akasema.